Labda kama wewe tu hujafuatilia, wako wengi kuna.
Sio kivile kama nyie ambavyo mna trend, unajua.
Okay, sasa hiyo ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Mungu katubariki kila mtu na namna yake ya kuonekana, ya kuvuma. Sasa hutotaka mtu mwingine aje tena kuwa Lulu. Lulu ana kitu chake ambacho amekuwa nacho kama Lulu, atakuja mwingine atakuwa yeye kama yeye. Mnapotaka mtu mwingine awe Lulu ndo mnapokosa. Kwa sababu hamwezi kupata. Yule ni Lulu. Hawezi kupata Lulu mwingine. Nadhani kitu chochote kwenye maisha ni uamuzi wako. Maamuzi binafsi. Ukiamua kwamba nisitulie, hata ashuke malaika akutulize, hautotulia. Kwa hiyo ninaweza kusema mahusiano yangu yana mchango fulani, lakini mchango mkubwa 98% ni maamuzi yangu binafsi. Nilifika mahali nikaamua kwamba now this is my life, hii ndo aina ya maisha ninayotaka kuishi. Ninaweza nikaonekana boring, of course, siku hizi watu wanaweza kuniambia, hey, umekuwa kama umezeeka, umezeeka mdogo, sijui nini, lakini ndo aina ya maisha ambayo nimechagua, na sio kwamba labda ninajinyima sana, hapana. Nishafanya aina fulani ya vitu, nimeridhika, nimevifanya kwa uchache, nadhani imetosha. Yeah.
Okay, Lulu.
Sio tu kwamba kuna laki ya wasanii kujoin COSOTA, vitu vilikuwa tofauti kiasi kwamba unahisi ukisha join sehemu moja hautakiwi tena kujoin sehemu nyingine, au unakuwa hauna elimu kwamba kuna sehemu nyingine tena unatakiwa ujoin.
Yeah. Mm.
Lakini mimi binafsi nilikuwa memba, lakini kuwa memba pia nilikuwa memba kutokana na changamoto ambayo niliipitia, nikajua kuna COSOTA, na hapo natakiwa ni join.
Mm.
So nilikuwa memba, lakini mwanzo sikujua. Baada ya kupata tatizo ndo nikajua kwamba kuna COSOTA na inabidi ni
Okay. Mm. Kwa kumalizia, kwa kipindi hicho ambacho umekuwa memba wa COSOTA, faida ambazo umeziona za dhahiri kutoka COSOTA mpaka hivi sasa ni zipi?
Faida ni nyingi, tukisema nianze kuziongelea hapa tutakesha, hata sitaingia huko ndani kufanya vitu.
Alright.
Faida ni nyingi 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 sana, kama tunavyojua, mostly wanadeal na ukiwa na kitu chako unaenda unakiandikisha, hata ikitokea wivu, ikitokea nini, tayari pale unakuwa na umiliki wako.
Yeah.
So faida ni nyingi, siwezi kuziongelea zote.
So anything kwa let's say Watanzania ama wasanii ambao pengine hawajatoa macho yao kuiangalia COSOTA kama sehemu ya mkombozi wao bado.
Okay.
Kwa sasa unaona tayari inaletwa huku kuanzia leo. Siwezi nikaongelea sasa hivi kwa sababu tunaongelea kitu ambacho tayari baada ya muda mchache kitakuwa kiko katika wizara nyingine.
Mm.
Kwa hiyo nadhani baada ya COSOTA kuingia rasmi katika wizara yetu tunaweza tukaanza kuongelea from there, kwa sababu sasa hivi nikiongelea itakuwa naongelea vitu vya past ambavyo havitasaidia huko tunapoendelea.
Okay. Yeah. Okay.
Okay, Lulu, by the way, juzi kati ulienda Insta. Unajisikiaje kuwepo leo hapa?
Okay, kwanza najisikia vizuri kama mmoja ya wasanii ambao nimekuwa nimealikwa kufika hapa na kupokea shughuli nzima ya COSOTA kuletwa katika Wizara ya Sanaa. Kwa hiyo najisikia vizuri kukumbukwa, kukaribishwa. Hili ni tukio kubwa kwa tasnia nzima ya sanaa. Kwa hiyo I feel really good.
Okay, COSOTA imehamishwa kutoka kwenye Wizara ya Viwanda na Biashara na kuja kwenye Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo. Unafikiri kwa nini serikali imeamua kufanya hivi, na labda wewe kama msanii unahisi mwanzo tulikuwa tunakwama wapi wakati COSOTA ipo kwenye Wizara ya Viwanda, Biashara na Michezo? Viwanda na Biashara.
Okay, kikubwa nadhani ambacho ninaweza kusema kinaweza kuwa kimesababisha COSOTA kuleta katika wizara yetu ni, unajua vitu vikiwa tofauti tofauti, vitu vikiwa scattered, hata wewe jinsi ya kuvihandle inakuwa ni ngumu.
Mimi nataka cameraman umewapata hapo ndio nishushe mic.
Lakini vitu vikiwa katika sehemu moja, yani sana sana kwenye familia, wote tunajua of course kulelewa baba huku mama huku sio kitu kibaya, tupo ambao tumeelewa hivyo, lakini ukilelewa na wazazi ambao mko katika nyumba moja, mnaamka pamoja, you get to know your dad, you get to know your mom, ni rahisi hata vitu vingine kuendelea. Sasa ndio kilichokuwa kinatokea. COSOTA ilikuwa huku, wizara yetu iko huku. Saa nyingine hata kuna kitu pengine mtu unakuwa hujafanya sio kwa sababu tu hujui, lakini kwa sababu vitu viko scattered. Kwa hiyo nadhani kitu kikubwa ambacho pengine kimpelekea rais kutusaidia kuleta katika wizara yetu ni kuweka urahisi wa sisi kufanya mambo katika mwamvuli mmoja.
Okay, maswali wazee?